Ametenda mema. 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 Ametenda mema.
Beroya.
Wapi shangwe na vigelegele? Kula mziki wa Yesu. Kula mziki wa Yesu wewe. Bwana mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Bwana mabwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Bwana umeinuliwa, mataifa yote yanakuabudu.
Mataifa yote,
Yanakuabudu, mataifa yote yanakuabudu.
mataifa yote,
Yanakuabudu, mataifa yote yanakuabudu.
wapi kelele? Twende. Ah, eh, haleluya.
Yes. Jesus.
Naenda katika mabudu.
Yes.
Achilia moyo wako mpendwa, jisikie huko nyumbani, mwabudu Bwana. Ikiwa leo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu, sahau yote yaliyopita, mimina moyo wako kwa Bwana, ukaweze kumwachilia hoja zako, ukaweze kukutangulia katika siku zilizosalia, ukapate kuvuka mwaka kamili na ukaone mwaka mwingine ukiwa amani rohoni imetawala. Amina.
Amina.
Mungu mtakatifu mwenye nguvu na enzi,
Ndiyo Bwana.
Ndiyo Yesu.
hakika kote duniani, juu mbinguni na kule kuzimu, sijaona kama wewe mwenye nguvu na mamlaka na
Ndiyo Yesu.
Ndiyo
enzi.
Ndiyo Bwana.
Bwana.
Jina lako litukuzwe, lihimidiwe, kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili.
Ndiyo Yesu.
Tazama Baba anazidi kuleta sifa hizi na utukufu kwako, maana mnastahili Baba.
Yes.
Ni wewe Baba wamepata kuwa pamoja nasi katika mwaka wote, Roho wa Bwana. Ikiwa leo Baba ni Jumapili ya mwisho ya mwaka huu, Roho wa Bwana, ni mengi umetupigania, umetutetea Roho wa Bwana, umetuponya hata tulipokuwa wadhaifu katika mwili na hata katika roho Mwokozi.
Ndiyo Bwana. Yes.
Umetutia nguvu Baba Yesu Kristo, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Wacha sifa hizi na utukufu Baba zikawe manukato machoni kwako katika
Ndiyo
Yes.
kiti chako cha enzi Baba.
Bwana.
Tazama, ikiwa ni asubuhi njema, nasema ni asante.
Asante Masihi.
Umetupa uhai na pumzi, tumeweza kufika hema yako kukuabudu, nikifahamu kuna wengi Baba waliotamani kufika masaa na majira haya, lakini hawakuweza, na si kwamba Baba walikukosea kiasi ya kwamba imefika Baba ukawadhibu namna hiyo, na sio kwamba Baba ni wema mbele zako ama ni watakatifu sana,
Ndiyo Bwana. Yes.
Ndiyo Yesu.
bali ni kwa upendo wako na neema yako, nami nasema ni asante. Nikizidi kuomba Baba rehema yako ikapate kusimama pamoja nasi hata katika vipindi vilivyo mbele yetu Baba Yesu, naomba uweza wako na Roho wako Mtakatifu akapate kutangulia, akatuongoze vyema katika roho na hata katika mwili, kwa kuongoza akili zetu, fikra na mawazo yetu Baba, ili tukapate kutenda na kunena yote yanayotokana kwako
Asante Yesu.
Ndiyo Yesu.
Baba. Tazama, kuna watu wapendwa wetu mahali hapa, wengine walikusha safiri sehemu za bara, Roho wa Bwana, na wakabidhi mikononi mwako mahali walipo, wakumbuke,
Ndiyo Yesu.
Yes.
ukawafunike kwa damu yako, ili yote watendayo wakatende sambamba na mapenzi yako Mwokozi.
Wafunike Baba.
Waepushe na kila aina ya mitego na ushawishi kutoka kwa yule muovu, ili wasienende katika njia isiyokupendeza, bali wakapate kusimama na neno lako la ukweli.
Ndiyo.
Ninajua Baba mahali walipo utakuwa pamoja nao, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
Ndiyo Bwana. Yes.
Kusanyiko hili Baba mikononi mwako, mchungaji wa mahali hapa Baba, naomba ukapate kumpigania, mtie nguvu katika huduma yake ndani yake Baba.
Yes.
Ni wewe Yesu uliyemwita kwa ajili ya wito wa kuongoza kondoo mahali hapa. Tazama, kwa nguvu zake hawezi lolote, lakini kwako Baba kuliko na ushindi.
Ndiyo Bwana.
Baba ukaahidi ukasema utatuacha hata mwisho wa dahari.
Yes. Ndiyo Bwana.
Ushike mkono Baba katika kazi anayoifanya. Tazama, kunavyo vita ambavyo shetani huenda amepanga na kutaka kujitukuza ni kwa ajili ya kile anachokifanya.
Yes.
Tumekushatambua na kujua njama zake, nami nasema kinyume na hizo mipango zake, nikizivuruga na kuziharibu, nikizisambaratisha katika jina la Yesu
Yes.
Sambaratisha kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo wewe Bwana wetu. Hata walio chini yake Baba washike mkono, kila kitengo na kila kiongozi wa mahali hapa. Ni wewe tunayekutegemea Baba, ukapate kuongoza vyema. Wape hekima, wape uwezo na ufahamu. Zaidi ya yote Baba, wajazie walipopungukiwa kama wanadamu, maana ni wanadamu Baba wakosi udhaifu, lakini kwako kunalo tumaini na tegemeo. Baba, naomba usiwaache, bali ukapate kuwashika mkono. Zidi kusimama Baba na kiongozi wa wazee mahali hapa, simama na kiongozi wa mama, simama na kiongozi wa kikundi kile cha waombezi, simama na kiongozi wa kikundi kile cha waimbaji Baba, hata kiongozi wa vijana mikononi mwako Baba, na hata viongozi wengine wote kawakumbuke, akiwemo Baba hata coordinator wa mahali hapa Baba yangu na kiongozi wa editing na photographer Baba, akazidi kuwatia nguvu Mwokozi, washike mkono katika huduma wanazozifanya katika kazi hiyo Baba, wanakuhitaji wewe pakubwa, ukaongoze vyema ili kazi yako ikaenende sambamba na mapenzi yako.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu Kristo. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu Kristo.
Tunafungia nje kila nguvu za mapepo zinazokuja kisiri na kuleta confusion, tunazikamata na kuziharibu na kuziseta katika jina
Funga. Yes.
Seta
lako Yesu
Jina la
katika
Kristo.
Yesu
jina la
Baba,
Kristo.
Yesu Kristo.
ninaomba nikijua umeenda kutenda, maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Ndiyo Bwana.
Ninasema ni asante kwa wema wako Baba.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Walio wagonjwa wote mahali hapa na hata wale ambao hawakuweza kufika mahali walipo Baba, naomba ukawakumbuke Bwana wangu, ukanyoshe mkono wako wenye nguvu, ukawatakase kutoka utosini hadi wayuni, uzima na afya ukatokane kwako Baba, maana ndiwe daktari wetu unayetuponya roho na mwili,
Kumbuke Yesu. Ndio. Watakase Yesu. Ndio Bwana.
Ndiyo Bwana.
wala hakuna mwingine kama wewe Yesu. Ninaomba nikijua Baba umeenda kutenda, maana wewe ni mwaminifu, na ni kwa jina lako takatifu Yesu Kristo le Bwana wangu naomba nikiamini.
Amina.
Amina.